Watu mbalimbali na kampuni mbalimbali ambazo zimefanyiwa uchunguzi na tumepata taarifa zake kwamba zimekuwa zikijihusisha na shughuli mbalimbali za ujangili dhidi ya misitu, dhidi ya wanyamapori na kwamba wengine ni wawezeshaji wa biashara hiyo. Kwa sasa hivi tunazichunguza. Niliunda kamati jumuishi ya vyombo vya ulinzi na usalama ikihusisha maafisa kutoka usalama wa taifa, maafisa kutoka uhamiaji, maafisa kutoka TAKUKURU, maafisa kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, maafisa kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na maafisa kutoka idara yetu ya wanyamapori ambao kwa pamoja sasa wamekuwa wakichunguza jambo hili toka tarehe 25 Januari nilipoiunda kamati hiyo, na muda si mrefu watanikabidhi ripoti ofisini kwangu, na kuanzia hapo nitajua yupi kweli ambaye alituhumiwa na kweli ana shida na yupi ambaye alituhumiwa lakini hana shida, ambaye atakuwa huru, na wale ambao watakutwa na shida tutawachukulia hatua mbalimbali za kisheria na kikanuni.
Labda vipi kuhusiana na kampuni ya OBC? Ulisema kwamba mwisho wao ndio umefika baada ya wewe kuingia katika wizara hiyo, lakini tukasikia tena ukapokea msaada wa magari kutoka kampuni hiyo hiyo.
Nilisema kwamba mwisho wao itakuwa Disemba 31 mwaka 2017. Ni kweli nilisema hivyo, na nilisema hivyo kwa sababu kiukweli mwisho wa leseni yao ilikuwa inaishia Desemba 31, wala sikusema uongo. Lakini Desemba 29 nilifanya maamuzi mengine ambayo niliona kwamba kwa wakati ule yalikuwa ni maamuzi mwafaka na yenye tija zaidi kwa nchi, lakini pia yenye tija zaidi kwa wananchi wenzetu wanaoishi pale Loliondo. Na sababu yenyewe ni nini? Ni kwamba niliona hakuna haja ya kujificha kwenye kichaka cha madhambi na makosa ya zamani kama jungu, fitna, vita za kibiashara, vita za kiitikadi. Kuna wanaoamini uwindaji unafaa, kuna wanaoamini uwindaji haufai. Niliona hayo yote hayo hayatotusaidia sana.